Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu, mchezo ulikuwa sio rahisi kwa sababu kama nilivyosema hata jana tulikuwa kwenye pressure ya kuweza kurudisha furaha kwenye timu yetu. So kitu kikubwa tumeshinda, naamini ndio kitu ambacho tulikuwa tunakihitaji. Naweza kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Morali ya ubingwa bado ipo?
Yeah, of course, morali ya ubingwa ipo. Mimi naamini hata nilisema jana, bado tunaongoza ligi. Naamini sasa hivi wakisema ligi imesimama tutakuwa wa kwanza tu. So bado tumeongoza ligi na nia yetu iko pale pale. Kikubwa tu ni kuendelea kushinda kila mechi ambayo iko mbele yetu ili tuweze kufikia malengo yetu. Na mimi niseme tu kwenye mpira kila kitu kinawezekana. Sisi tunazidi kumwomba Mwenyezi Mungu na mimi naamini tutafanya hivyo.
Haruna, mmecheza, mmetengeneza nafasi nyingi, lakini shida imekuwa mmepata nafasi, mnafika eneo la tukio, hamfungi.
Na nataka nikujibu kimpira.
Yes.
Ni bora tutengeneze nafasi tukose kuliko kutokuzitengeneza. Mimi naamini unajua kufunga goli sometimes ni bahati. Lakini hakuna kitu kizuri kama kutengeneza nafasi. So tunatengeneza nafasi, hicho ni cha kwanza. Sasa hivi tunaenda kuangalia kwa nini tunatengeneza nafasi lakini hatuzifanyia, hatuzitendee haki. So naweza kusema ni vizuri kwa sababu tunatengeneza nafasi. Inshallah Mungu atakuja kutuwekea wepesi.
Neno lako la mwisho sasa kwa wanayanga ambao tayari wameshakata tamaa na kusema kwamba ubingwa mwaka huu wao wasubiri baada ya miaka miwili.
Nilisema tangu jana, huyo ni wakati wa wanayanga na sisi wote kwa ujumla kuwa pamoja na kuendelea kuamini kwamba ubingwa tunaweza tukachukua. Sisi wachezaji hatujakata tamaa na wao hawataki kukata tamaa.
Haruna, mashabiki wanaojitokeza kuja kuangalia mchezo wenu wanalalama kwamba wachezaji hamjitoi na kuna wachezaji ambao hawana uwezo wa kuchezea kikosi cha Yanga. Wewe ni mchezaji umecheza Yanga nyakati zote, nyakati za furaha, nyakati za majonzi na nyakati za ushindi. Una nini la kuambia mashabiki ambao wanaamini nyinyi hamfanyi kazi yenu inavyopaswa?
Sina comment kwa hilo.